Popote pale ulipo na kukaribisha tena, ikiwa leo ni siku nyingine ya Jumatatu katika makala ya kipekee ya kipindi cha Zilizala Viwanjani, na leo tutakuwa tunaangazia talanta mashinani. Tumetembea kuja sehemu ya Bunyala na leo hapa tutakuwa tunajumuika na chuo anuai cha Bunyala ambapo wao pia wameshiriki katika mashindano ya mkoa wa Magharibi na timu yao ya mchezo wa volleyball ndio mabingwa wa kitaifa katika vyuo anuai mchezo wa volleyball huo, timu ya kina dada. Alafu pia wana timu yao ya handball upande wa wanaume wamefanya vizuri katika mashindano ya kanda. Hivi sasa basi nataka tumkaribishe mwalimu mkuu wa shule hii ya Bunyala, yeye ikiwa ndio unasema ile uti wa mgongo wa maendeleo ya kimichezo katika shule hii, atueleze mawili matatu kuhusiana na mashindano yalivyokuwa ya mkoa wa Magharibi pamoja na performance ya timu yake. Naam, mwalimu, tuanze na jina lako, jitambulishe kwanza.
Nashukuru Bwana Bahaji. Jina langu ni Emmanuel Malwa na mimi ndio mwalimu mkuu katika chuo hiki cha anuai cha Bunyala. Naam, nashukuru sana kwanza KTN kwa sababu ya kutupa nafasi hii kujieleza jinsi tunavyoendelea katika mambo ya michezo. Na kwanza ningependa kusema kwamba kama shule sisi tumeipatia kipaumbele sana michezo na hata kwamba iko katika strategic plan yetu ili kwamba tukaweze kukuza talanta katika chuo hiki.
Ndio.
Hivi ndio kusema tuko na teams ambazo tumeweza kutuwakilisha katika michezo ya magharibi, katika michezo ambayo imeisha hivi juzi, na pia tuko na timu yetu ya wasichana hapa ambao ndio mabingwa watetezi katika mchezo huu wa volleyball.
Ndio.
Naam, vijana wetu katika mchezo wa handball wamefanya vizuri katika michezo hii ya magharibi, ijapokuwa hawakuhitimu kuendelea mbele, lakini tunajua ni mwanzo tu, manake mazoezi hapa ni kamambe, tunajibamba, tunajitahidi vilivyo, manake tuko na coach ambaye kazi yake ni kutrain hawa wasichana na hana kazi ingine isipokuwa training ya wasichana.
Ndio.
Kwa hivyo wamejiandaa sana sana, na jinsi tunavyokuza huu mchezo Bwana Bahaji ni kwamba sisi huwa tunafanya recruitment ya wachezaji wale ambao wamehitimu kutoka katika sekondari.
Ndio.
Hivi tunahudhuria hizo michezo za sekondari na tunapata ku recruit the best talent hapo, alafu tunawaleta hapa wanakuwa wanafunzi.
Sawa. Ndio.
Ndio maana sasa tunakuza timu hii, na hivyo tunavyo recruit hao wanafunzi, wengine wao hawana uwezo, kwa hivyo tunawaleta hapa na tunawasaidia katika njia moja ama nyingine, wanakuwa muhimu kwa jamii yao na pia wanajikuza wenyewe kibinafsi.
Ndio. Waambie shule hii ya Bunyala iko wapi, sehemu gani gani?
Bunyala Technical iko Busia County, katika Bunyala sub county, na wakiwa hapa pia watajivunia kuona bahari iko sio mbali sana, ziwa la Lake Victoria, basi wanaweza kufika pale na wakaone, lakini zaidi ya hiyo masomo.
Ndio. Ndio. Hakika.
Asante sana.
Haya, na kweli hakika mandhari ni nzuri sana hapa karibu na mpaka wa Kenya na Uganda.
Na Uganda. Yes.
Nataka tupate captain wa hawa mabingwa hawa wa kitaifa. Hebu tuambie mazoezi yanaendeleaje, timu yenu ikoje?
Timu yetu iko sawa, tunaendelea vizuri na mazoezi. Tuko na coach mzuri anatusaidia with our physicals. Tuko sawa, tuna prepare for the game. We shall win. Yes.
Na kuna shule zingine hizo tumezungumza nazo pia, wanatuambia raundi hii Bunyala tutawakaba koo.
Hawatuwezi, hawatuwezi, tunajua hawatatuweza na tena hawatatuweza kabisa.
Mmejipanga?
Tumejipanga kabisa.
Haya, sawa. Kochi yuko wapi kochi?
Mimi naitwa Polo Malwa, Bunyala coach. Mimi pia nimejipanga, training iko sawa. Mambo maneno ingine tuongezee, lakini niko sure 100%.
Uko sure? Na ukiangalia strength yako zaidi katika timu yako ni ipi?
Hapa ni left, right na center. Yes.
Na katika mashindano yanayokuja hivi sasa tunategemea nini?
Kutegemea tunataka kikombe. Kudefend kikombe. Tunaamka morning run 5:30, tunakuja tunafanya physicals, alafu tunaenda class saa 10 tunarudi mazoezi.
Ndio.
Yes.
Katika timu moja mbili zile ambazo mnaziona pia ni ngumu kidogo, mtajipanga vizuri dhidi yao, ni gani na gani?
Na hii matili hiyo tu peke yake hiyo tunaona kama, lakini zingine hizi hiyo ni mteremko kwetu. Yes sir.
Kwa hivyo mnategemea kuhifadhi taji.
Natakana tufanye mazoezi hard na tunafanya.
Sawa. Naam, shabiki wetu naitazama kipindi cha Zilizala Viwanjani hapa KTN News. Ama kwa hakika leo ni ile siku kubwa iliyokuwa ikisubiriwa katika mkoa huu wa Magharibi, nikiwa namaanisha kwamba mashindano yale ya vyuo anuai, na hapa leo ni kilele katika ile fainali yenyewe kwenye chuo hiki cha anuai ya Kaimosi. Hakika mambo yamekuwa handingwa handingwa, tumeona magoli, matokeo na matukio, shamra shamra zikitanda kuanzia hapo jana, na leo tunazungumzia fainali. Hivi sasa kinachoendelea nyuma yangu huko ni fainali ile katika mchezo wa raga ambapo wenyeji Kaimosi wanachuana dhidi ya Shamberere, na hakika mgeni huyu wa Shamberere mpaka sasa yuko kifua mbele, anang'aa kweli. Na upande wa pili tunasubiri fainali ile ya mchezo wa handball ambapo timu ya Bumbe itakuwa inavurugana dhidi ya timu ya Kisiwa, ndio wameingia fainali, pamoja na michezo mingine. Kulikuwa na mchezo wa mpira wa vikapu, na ule upande wa uwanja wa pili kulikuwa pia kuna ngarambe zile za mchezo wa mpira ule wa magongo. Haya, hivi sasa basi nataka tuzungumze na wale viongozi waliohakikisha kwamba mashindano haya ya mwaka huu yanafanikiwa, nikiwa nitamkaribisha wa kwanza ambaye ni mgeni wetu mkubwa, mkurugenzi wa mashindano haya. Naam, madam, natumai hujambo, tuambie Wakenya mashabiki jina lako, alafu najua tuko katika fainali, mambo yamekuwaje mpaka sasa?
Hamjambo, naitwa Martha Wekesa. Mimi ni msimamizi wa Bungoma na Busia, ambazo hizo mbili ziko katika Western Kenya, na hizi michezo ni za Western Kenya. Sasa wanaendelea, walianza jana, wanamalizia leo. Tunafurahia sana tukiwa na michezo kama hizi kwa sababu wanafunzi wakiwa engaged in such like activities, they don't have time to get into illegal activities. And so Kati officials have organized for these activities, and they are going on well. And we are hoping that we shall get the best winners who will now represent the whole region at the national level. And we are encouraging also the clubs to come around so that they can identify the best players to recruit them to play and earn an income out of that.
Ndio.
So we do not only support the technical skills that are acquired through the normal training, but also the talents like these ones, these extracurricular activities.
Na tukiangalia, je, unaona mashindano ya Nationals yako karibu? Na je, mashindano haya magharibi yamekuwa platform beta kabisa ya kuwatayarisha kwa Nationals?
Ndio, sasa tuna matumaini watashinda wakati watafika kwa nationals ambazo zitafanyika huu mwezi tu huko Meru. Asante.
Haya, katika kiputwe cha mchezo wa raga, nakumbuka raga hii ya vyuo anuai ni raga wachezaji 15 kila upande. Hivi sasa ni semi finali ya pili, na hakika kuna msuko msuko wa chini kwa chini, kila mmoja akipeleka mwenzake. Ni mechi kati ya Bushangala na Shamberere, mechi very competitive, hatujui nani atafuzu na kujikatia tiketi ya fainali. Lakini katika semi finali ya awali ilikuwa ni Friends of Kaimosi walicheza na Sangali, na Sangali walibanduliwa nje katika semifinali hiyo. Kwa hivyo tushapata jamaa wa kwanza ambaye yuko finali ambaye ni Friends of Kaimosi. Nataka tufanye mahojiano na manahodha hawa wawili kwa sababu kila mmoja amechoka hapa na ana hisia zake baada ya mechi hiyo kuwa ya mvutano mkubwa. Boss, niambie hongera kwanza, mko finali. Hebu niambie kuanzia mechi ya kwanza mpaka semifinali na sasa mko finali, imekuwaje ugumu?
Mechi zetu zote zimekuwa sawa. So far we are the best team. We won all the matches. Hakuna yenye imetushinda because of our hard work and dedication.
Ndio.
Yeah.
Mara nyingi mko katika fainali mnacheza kati ya mshindi wa Shamberere ama Bushangala. Mnaonaje nyinyi, timu gani mngetaka ifuzu ndio mpambane na kwenu ni rahisi?
Team yoyote, because we believe in ourselves. Any team.
Ndio.
Yeah, team yoyote ikuje tu.
Tukitoka hapa tunaingia tunajiandaa katika mashindano yale ya national, sio? Hebu niambie pia ukiangalia timu yenu namna mmecheza hii tournament, mmefikia vile viwango vya juu kabisa?
Yeah, so far so good. We are good. We are the national champions. Our And the regional champions right now, so we believe in ourselves.
Kwa hivyo nafasi ya kuhifadhi ubingwa wa hapa magharibi na kule national iko sawa.
Iko sawa, iko sawa kabisa. Yeah.
Unawaambiaje wapinzani wenu katika fainali ambao mtakutana nao?
Ongoje tunawashinda tu, tutawashinda. Yeah, tuna imani tutawashinda.
Amejiamini sana huyu captain. Umesema jina ni?
Naitwa Dennis Karakacha.
Kuna cha kuongezea?
Yeah, cha kuongezea, hii ushindi I'm dedicating to my loved ones. My mom, my girlfriend Melan, and I'm expecting a baby girl. I'm dedicating to her, Malia.
Haya, sawa sawa.
Yeah.
Nahodha anasema ushindi huu amewekea wapendwa wake akiwa na matumaini watashinda fainali. All the best bro. Safi. Haya. Bro, naona umekasirika kweli. Huyu ni captain wa timu ya Sangali. Wametolewa Sangali na wametolewa katika semi finali, hawana furaha. Hebu niambie hisia zako.
Mechi imekuwa ngumu, tulitarajia kushinda but haijaenda kwa vile tulitarajia, but all in all iko sawa.
Unaweza sema kwamba mlijiandaa, lakini timu zilizokuwa hapa zilikuwa ni kali zaidi kimbinu.
Yeah, ndio zilikuwa zimejiandaa zaidi. I believe kila team iko na tactics zake za attack na defense, so maybe they were at best than us.
Okay.
Yeah.
Sehemu ambayo iliwatatiza kidogo ni defense attack.
Defense kidogo ilitutatiza kwa sababu hatukuwa tuna communicate vizuri, but we are going to work on that and next time we'll come back better and stronger.
Haya. Na all in all maandalizi ya mashindano haya yamekuwaje?
Imekuwa mzuri, tumefurahia. Weather iko sawa, environment iko sawa, officiating iko sawa. Almost everything iko sawa.
Sawa.
Sina cha kuongezea kulalamika maybe this and this. Kila kitu imekuwa sawa.
Kwa hivyo ni kujiandaa kwa next season, eh?
Yeah.
Hali kadhalika tunaye pia mtu mmoja ambaye ni muhimu sana katika mashindano haya ya mkoa huu wa Magharibi. Yeye ni mwalimu mkuu wa chuo hiki cha hapa Kaimosi. Alipata mtihani mkubwa kwa sababu zilikuwa bado wiki moja mashindano yaanze, akaambiwa itabidi awe mwenyeji. Lakini licha ya changamoto zilizomkabili huyu bwana amefanikiwa pakubwa. Kama tunazungumza hapa fainali na kila kitu kinakwenda nywee, kumaanisha amefanikiwa. Naam, kwa wale wa Kenya ambao hawakufahamu, tuambie jina lako, wadhifa wako katika mashindano haya.
Oh. Asante sana. Kwa majina naitwa Michael Musuya. Mimi ni Principal of Friends College Kaimosi, pia ni mwenyekiti wa Principals in Western Kenya. Yeah.
Najua umetokwa na jasho kweli, wiki moja tu mambo uwe mwenyeji, mashindano yamebadilishwa. Hebu niambie kitu gani ulifanya kwa haraka mpaka tumeona mashindano yametiririka vizuri?
Oh, asante sana. Vile tuliambiwa tuna host, mimi na timu yangu tulikuwa tunakuwa na mkutano kila siku, kila saa 6 mpaka jioni, tunakaa pamoja, tukagawana majukumu kwa kila mahali na tukaenda kutafuta viwanja kila mahali vilikuwa, na tunashukuru sana kwamba institutions za hapa zilikubali kuhost sisi tukija hapa, hasa University ya Friends Kaimosi na Kaimosi Junior na Kaimosi Girls.
Naona timu yako ikiwa mwenyeji hapa wamefanya vizuri katika vitengo tofauti. Wewe mwenyewe binafsi umeridhika? Naona hata fainali timu iko inapambana.
Yeah, nimeridhika. Unajua kila mtu amejiandaa visivyo. Sasa lazima tu tukubali pale tumelegea kidogo, iko hivyo. Kwa sababu sio sisi peke yake ndio tulikuwa tuna train. Kila mtu alikuwa na train, lakini nimeridhika haswa.
Haya, na tutegemee nini katika mashindano ya national, mashindano ya taifa yanayokuja hivi karibuni, kwa sababu nyinyi bado mtashirikiana katika usimamizi?
Yeah. Tunatarajia kwamba tutashinda. Western imekuwa powerhouse ya michezo na kila region inaogopa sana Western. Sasa tumeambiana wale watashinda leo lazima wafanye mazoezi kwa hii wiki inakuja na ile inafuata.
Wafanye.
Yeah.
Haya, kila la heri, tuwasikize na viongozi wengine. Asante sana.
Asante sana pia.
Okay. Haya, tunaye huyu bwana naye ni katibu, Secretary General.
Mwenyekiti.
Huyu ni mwenyekiti sasa wa mashindano haya ambaye namuona tangu asubuhi amekuwa anatembea katika kila sehemu, roho iko juu juu mpaka tuhakikishe tunamaliza fainali vizuri. Kuna wale wa Kenya ambao hawakujui, bwana mwenyekiti, tutambulishe jina lako, wadhifa wako, alafu je, mpaka sasa unaona yamefanikiwa?
Asante. Mimi jina langu ni Elisha Nyamu. Mimi ni mkufunzi mkuu wa chuo cha Bungoma North TVC kule Bungoma. Katika kanda hii mimi ni mwenyekiti wa michezo na kazi yangu haswa ni kuhakikisha ya kwamba mipangilio kabambe imewekwa ili tuweze kufaulu katika michezo hii.
Kufikia wakati wa sasa nadhani tunaendelea vizuri, timu zetu zimemakinika na tunaelekea fainali za michezo mingi. Nataka kushukuru sana wenzangu principals ambao ni wahisani wa michezo hii kwa sababu wamejitolea kwa hali na mali kuhakikisha ya kwamba hii michezo imeweza kufanyika. Na tamati ya michezo hii itatufungulia ukurasa wa kitaifa kwa sababu kutoka tarehe 19 tutaelekea kule Meru kama vyuo anuwai kwenda kuwa na mashindano.
Kumekuwa kidogo kuna msintofahamu, wengine wanasema huenda ikabadilishwa ikawa Eldoret, Meru. Hebu tubainishie kabisa.
Ningependa kusema ya kwamba mashindano yatakuwa kule Meru Teachers Training College kutoka tarehe 19. Hakuna simtofahamu kufikia wakati wa sasa.
Okay. Kwa hivyo watu waelewe kabisa ni Meru mashindano
Kwa hivyo nataka Wakenya wote waje kule Meru ili tujumuike pamoja katika michezo ya vyuo anuwai nchini Kenya.
haya. Na tunaambiwa kwamba mashindano haya ya vyuo yanasaidia pakubwa kuendeleza zile talanta ambapo ziko katika mkoa huu wa Magharibi. Wewe unakubaliana na hilo kwamba bado mnasalia kuwa viongozi katika ukuzaji wa talanta za michezo?
Nafikiria lengo na jukumu moja la TVET ni kuhakikisha ya kwamba tunakuza wanafunzi ambao sio wale wa kusoma tu taaluma za kikazi, bali waweze kujiendeleza kimichezo. Kwa hivyo kupitia kwa michezo yetu tumewahi kupata wanafunzi wakienda kwa michezo ya Olympics katika riadha na haswa katika hii michezo ya mpira pia kuna mashirika mbalimbali ambayo huja na kuchukua wanafunzi wetu kujiunga nao kama wachezaji. Kwa hivyo tunakuza sana talanta za wanafunzi.
Basi mimi nikutakia kila la kheri. Tukutane katika mashindano ya kitaifa.
Asante sana.
Haya, tunaye pia hapa sasa ndio katibu sasa mkuu, Secretary General wa mashindano haya.
Asante.
Hili lote ni benchi la ufundi limehakikisha uongozi na kuwa kabambe kabisa. Je, umefurahi mpaka sasa tumefika fainali baada ya siku mbili ya mchaka mchaka? Jina lako tuambie.
Kwa majina naitwa Wamalo Emmanuel na mimi ni principal chuo cha ufundi cha Bunyala, Busia County, na pia katibu mkuu katika region hii. Nashukuru sana kwa sababu ya umbali huu tumefika, ya kwamba kujiandaa kufanya haya mashindano mwanzo ilikuwa na changamoto nyingi kwa vyuo vyetu, lakini nashukuru wasimamizi wa hizo vyuo kwa kujikakamua vilivyo na kuhakikisha kwamba wamehakikisha timu zao zimefika hapa kwenye mashindano. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Upande wa talanta, manake katika michezo yote minne, yani ni furaha kwa kila mmoja, huyu anafungwa, huyu competition ilikuwa juu sana.
Yes.
Je, unaona kwamba bado mustakabali mzuri upande wa talents katika mashindano haya?
Talanta, yes, tuko salama, tuko sawa na tunafurahia ya kwamba hii ni eneo moja la kukuza hizi talanta, na ni kweli ya kwamba hata hatujaweza kuziharvest zote hizi talanta, na tunaangalia pale mbele tunaona ya kwamba hata vile vilabu vinataka wachezaji katika maeneo ya talanta hizi, ni vyema wawe wanatembelea huku kwa kuwa hii ndio nyumbani, hapa ndio nyumbani pa talanta technical colleges competitions.
Sasa baada ya wale washindi kutoka huu mkoa wa Magharibi ambao tumewashuhudia leo, je, unaona mnakwenda kutoa vitisho gani huko kwa mashindano ya kitaifa kutoka huko Magharibi?
Wajua sehemu hii ya magharibi ndio sisi ndio tunajua mambo ya michezo Kenya, twajulikana hapo. Kwa hivyo bila shaka wenzetu kule katika sehemu za kitaifa wajiandae, kwa kuwa kuna fujo hapa, fujo ile nzuri kuna fujo, kwa hivyo wajiandae, manake tutatwaa vikombe kama vyote pale.
Ndio. Ndio. Haya, sawa sawa.
Tuko tayari.
Kila laheri.
Thank you so much.
Asante.
All right.
Ameshasema katibu mkuu kwamba kuna vipaji na wanafujo ama hakika wanakwenda kwa kasi wanapokwenda katika mashindano ya taifa, na kwa hakika tumeona katika viputo vyote, michezo yote, vipaji vipo vya juu, matokeo yamekuwa mazuri ya kufana na talanta ribo ribo.